Wa TZW ni kukaribishe sana, na leo tunakwenda kulijadili sajili ambazo zimefanywa na timu hizi za Tanzania. Mimi naitwa Hussein Abdallah, sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Arnold Matias pamoja tukikudadavulia kiundani kabisa. Je, sajili hizi zina faida gani kwenye timu hizi na wapi wako vizuri, wapi wataibuka vizuri, wataibuka mabingwa mwisho wa siku, wale title contender ni wapi? Tutakwenda kuwatazama kiundani pia. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini cha kufanya ni kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii katika YouTube, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha zaidi. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie ni TZW pale katika YouTube. Tena tukaangalie Simba ambapo nao wamefanya sajili la msimu huu, ni kama wameamua kufanya wanasema sajili za umiseta au mitashumta. Wamechukua vijana wengi umri mdogo, alafu wale ambao umri unaonekana umeenda wamepewa mkono wa kwaheri. Sajili walizofanya Simba za msimu huu kuweka vijana wengi, hamna aliyezidi miaka 25, wengi 25 kushuka chini mpaka 21, 20, 22, wakina Joshua Mutale 22, tunaambiwa vijana wale.
Unaambiwa kwa hiyo Hussein hutaki kuamini kwa maana wana umri ule au
Sisi tumeambiwa Joshua Mutale miaka 22. Watu wanajiuliza inawezekana kijana miaka 22 akawa na kiwalazo kidogo au vyakula.
Au ndio kuna Simba wewe.
Sajili walizozifanya Simba za kuweka vijana wengi, hii ina maana gani kwenye msimu mpya wa ligi 24 25?
Simba wanaenda kutengeneza project yao mpya na ndio maana hajazingatia tu kwenye sajili kwa maana kwenye age, lakini pia wameangalia hata kwenye kocha. Tazama David Fadlu, tazama ni kocha ambaye bado ni kijana ambaye, yes, ambaye naye pia anajitafuta kwa maana jinsi gani ya kuweza kufikia mafanikio, kwa sababu kwenye mafanikio yote huko alipotoka CR Belouizdad na huko Afrika Kusini alikuwa nyuma ya watu, kwa maana ya kuwa yeye ndio kama kioo, kwa maana kulikuwa na watu mbele yake, yeye alikuwa nyuma, ndio akapata mafanikio.
Miaka 43.
Sasa anawezaje mwenyewe kama kocha kuanza kujitengenezea CV? Kwa sababu tunatazama leo wakina Didier Gomes, wakina Sven Vandenbroeck, hawa wote leo wametengeneza CV yao kupitia klabu ya Simba, kwa maana walikuja wakiwa hawana majina, lakini wamepata majina kupitia klabu ya Simba.
Wameondoka wana majina.
Kwa hiyo hata unaona Fadlu mwenyewe lazima atakuwa na ile matamanio ama uchu wa kutaka kuonyesha dunia, kwa maana sasa yeye kama yeye anasimama ndio kuwa kocha mkuu jinsi gani naye anaweza kufanikiwa kiasi kikubwa.
Kukua sasa.
Kwa hiyo umri mdogo kocha, wachezaji hao. Kwa hiyo unaona Simba wanaenda kutengeneza project mpya. Sasa hapa maswali yanakuja kwa mashabiki pamoja na wanachama.
Yeah.
Inawezekana viongozi wa Simba wanaweza kuwa na uvumilivu mkubwa kutoka kwa kocha.
Wafanyakazi wao.
Kwa maana ndio maana unaona sajili zao wameangalia age, lakini pia wameangalia hata madaraja ya wachezaji ambao wamewachukua. Sasa ndio maana nikasema mashaka anaweza kawa kwa mashabiki wao na wanachama. Inawezekana kuna shabiki ama mwanachama anaweza kaamini msimu unaokuja anaupite vipi pasipo kuonja hata ule utamu wa kikombe chochote hata cha kuku. Kwa hiyo unaona itakuwa ni maswali ambayo ni magumu sana kuweza viongozi wa Simba kuweza kuwajibu wanachama wao. Lakini kwa sasa hivi dunia mpira, mashabiki wengi wana uelewa mkubwa. Kuna mashabiki ambao wanaweza kaelewa wakaamini yes, tupo katika process ya kutengeneza timu ya kushindana barani Afrika, sio tu katika ligi ya Tanzania. Ndio maana unaona hata sajili zao wanazochukua ni sajili ambazo zimeendana na umri, lakini pia ubora ama quality ya wachezaji waliokuwa nao.
Wachezaji.
Tunazungumzia Mutale, tumeona kitu ambacho alikifanya katika ligi ya Zambia kwa kiasi kikubwa ubora wake umeonyesha.
Na sio Zambia tu, alikuja pia Tanzania na akawasumbua hawa wa Simba akiwa na Power Dynamo.
Yes, yes. Power Dynamo, yes, ambao Power Dynamo unazungumza ni miongoni mwa timu kubwa sana nchini Zambia, kutoka Zesco, Zanaco, Red Arrows.
Yeah. Zanaco. Yeah.
Yes, kwa hiyo unahitaji pia Power Dynamo miongoni mwa timu shindani. Unaona ameonyesha performance kubwa sana. Age yake umri miaka 19,
Miaka 22.
22. Kwa hiyo unaona bado ni kijana mdogo.
Ndio.
Ukija kina Joshua Mutale ambao tumemtaja, kina Stephen Mukwala, huyu unazungumzia ni MVP.
Mutale wako kina. Yes.
Umeona? Kwa hiyo acha tu age yake, unazungumzia MVP kwenye ligi ya Ivory Coast aliotoka.
MVP.
Umeona? Kwa hiyo unaona jinsi gani ni mchezaji ambaye mwenye form nzuri. Tuje kwa Augustine Okejepha.
MVP mwingine kutoka Nigeria
Huyu ni MVP mwingine ambaye ametoka. Sasa swala la MVP inawezekana tunazungumza, lakini sio mara kwanza kwa sababu kusajili MVP, lakini mwisho wa siku tukaona mambo yalikuja kutokea.
akashinda.
Mfano tukaona wakina Onana alikuwa MVP nchini Rwanda, tukaja kumuona nani Aubrey Kramo alikuwa Toka alikuwa amefanya vizuri sana, alikuwa MVP.
Willy Essomba Onana. Mchezaji mzuri.
Kwa hiyo sajili hizi mimi naweza kusema Simba wako kwenye project. Hilo ndio naweza nikasimamia hapo. Lakini kwenye swala la sajili, je, zitaclick kama zitafanyeje? Hilo ni swala la kuwapa muda, kwa sababu Simba wamekuwa wakitengeneza timu hasa katika hii misimu mitatu, lakini bado wamekuwa wakijitafuta, kwa sababu hata msimu uliomalizika kwenye dirisha kama ile kubwa la usajili walisajili takriban wachezaji 9, lakini kwenye wachezaji hao 9 waliosajili unazungumza ni wachezaji watatu tu ambao unaweza kusema wana Simba wakasema yes, hizi ndio sajili ambazo kweli ile hela ambayo imetoka hizi ambazo tulikuwa tunaziona ndio zimelipa.
Zimewalipa.
Zilikuwa ni tatu, kwa maana ya Che Malone Fondoh, tukaona ya Fabrice Ngoma, tukaona na Ayubu Lakred.
Lakred goalkeeper.
Lakini sajili zingine zote unaona
Kwa wamepigwa hadi sajili ya Fred
tunaweza kusema zilifeli. Kwa hiyo wewe uliona sajili ya Fred imefanikiwa?
ndo kamaliza top scorer wa timu.
Ah, hapana.
Fred ndo kamaliza mfungaji bora wa Simba.
Sio top scorer wa timu. Saido utamweka
Okay. Saido, baada ya Saido ni Fred.
Of course yeah, anafuata ni yeye. Lakini bado kwenye yale mafanikio mashabiki wanachama wa Simba walikuwa wanataka kuyaona hajafikia. Kwani kwenye 100% kweli unaweza kusema ni 40%. Mimi naweza kwa mimi nikae, kwa sababu yule alikuja kwa ajili ya kuwa jinsi gani kwenye yani ile
Kutibu eneo la ushambuliaji alikuja Fred.
yes yeah.
Lakini safari hii wameletwa kina Mukwala. Usajili huu unauona vipi?
Ndio maana nikasema
Tutegemee aliyoyafanya katika ligi ya Ivory Coast ayafanye hapa Tanzania, au tutegemee yale yale ya kina Pa Omar Jobe,
uje muda mwingine wachezaji huwa wanafeli kutokana na mazingira ya sehemu ya unakuja kufanyia kazi. Inawezekana huko mchezaji alikutoka amefanya vizuri, amekuwa top scorer, amekuwa MVP, lakini unashangaa anakuja kwenye nchi nyingine mambo yakawa tofauti.
labda hali ya hewa na mazingira mengine,
Leo vitu kama hivyo vikasumbua. Lakini kwa sajili ambazo Simba wamezifanya, mimi naweza kusema ni sajili ambazo hawaangalii kwa kesho, bali wanaangalia ama kwa leo, wanaangalia kwa kesho na kesho.
future na kesho kutwa
Yes, kwa hiyo wana Simba sasa ndio inabidi wategemee hapo, lakini kuanza kutegemea kwa umesajili hapo hapo, of course bado na ndio maana unaona hata Yanga kwenye hii misimu mitatu walijitafuta, wakaangalia Simba wanafanikiwa wapi, wamepita njia hizi njia hizi njia hizi wakafanikiwa. Sasa sisi tuende kwenye njia zile ambazo zilizopita tuongeze kidogo.
kingine.
Mwisho siku hapa Yanga wamekuwa
Waswahili wana msemo wao, wanasema hakuna kijiji bila wazee. Kijiji kikikosa wazee, hiyo ni maskani, sio kijiji.
yeah.
Lakini katika klabu ya Simba wameondoa wachezaji wote ambao walionekana umri umeenda na wamefanya vizuri. Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco kama kapteni alikuwa, wameondolewa wale wote namba ambazo zinaonekana zimeenda, Kennedy Wilson Juma, na wameleta wadogo wadogo sasa vijana. Unadhani hawa vijana wanaweza kufanya kazi bila kuwepo kwa wakongwe kidogo?
Simba kuondoa Kongo hajaondoa wote, kwa Kongo wengine wapo.
Lakini nafasi zao ni ngumu zitakuwa.
Kusema
Wakongwe waliobaki tunazungumzia pale kwa kauli ya meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, anasema mkongwe aliyobaki katika klabu ya Simba ni Mzamiru Yassin basi, wengine wote bado damu changa zinaita.
labda yeye kazungumzia kwenye ukongo kwa maana kwenye age ama kuwa muda mrefu wa umri.
Naam, tunazungumzia kwenye umri. Ehe. Lazima mchezaji wengi wa Simba amesajili wengi vijana, na vijana watakiongozwa na mtu pia kidogo ana umri ambao anaweza kukwambia wewe fanya hichi, wewe fanya hichi.
Yeah.
Sasa hivi Simba ukichambua kwa haraka haraka wachezaji ambao umri umeenda ni Shomari Kapombe labda na Muzamiru Yasini.
Na hata Shomari Kapombe umri umeenda, bali tuna Watanzania tuna umri uende, ila kwa kuwa tunaona muda mwingi uwanjani game nyingi, ndio maana tunasema hawa nao staff Mohamed Hussein na Shomari Kapombe yeye hajafika 30.
Tunalazimisha umri uende. Okay? Kwa hiyo bado ni Simba vijana.
Bado ni Simba vijana. Ndio maana nasema Simba wako kwenye process ya kutengeneza kikosi chao, na ndio maana umeangalia hata kwenye sajili, kwenye age kuanzia kwa kocha hadi ufundi pamoja na wachezaji. Ndio maana nasema Simba wanatengeneza kurudi kwenye ile Simba misimu minne ambayo nayo ilitengenezwa
Ile ya pira biriani ilitengenezwa.
ilitengenezwa, na ndio maana unaona Simba wamezingatia hiyo kwenye sajili, umeangalia kwenye age, kuanzia kwenye benchi la ufundi na kadhalika.
Umri. Usajili gani ambao umekuvutia mpaka sasa hivi katika klabu ya Simba?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi na kati ya hizo kwanza ni kwenye eneo la kiungo. Yes, eneo la kiungo nimependa the way Simba walivyoangalia, kwa maana balance, kuangalia quality ya nyumbani, wameangalia na quality kutoka nje. Penda Yusuf Kagoma, unajua uwezo wake mkubwa. Hiyo ni sajili ambayo kwangu mimi binafsi nimevutiwa katika, na ni sajili ambayo nadhani hivi vilabu viwili Kongo vimechelewa muda mrefu sana kuangalia.
Yeah.
Yes, kwa sababu ni mchezaji ambaye toka madirisha mawili ya nyuma alipaswa kuwepo kucheza sasa nyakati kama hizi vilabu hivi viwili Simba na Yanga, kutokana na uwezo mkubwa ambao alikuwa nao yeye pamoja na Ziza Ndamwili. Unaona jinsi gani walitengeneza kwanza kule Geita tishio walianzia wao, baadaye wakaja Singida ile Fountain Gate kabla ya kuwa kwenda BF.
Singida, yeah.
Unaona jinsi gani wao walikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni tishio kwenye eneo la kiungo, na hata kuna nyakati unaona Simba Yanga kutana na Singida, unaona yes, hao ndio wachezaji ambao kwenye eneo la kiungo unaona watu walikuwa wanafanya kazi kubwa.
Wanafanya kazi. Kwa hiyo sajili ya Yusuf Kagoma katika Simba umevutiwa naye eneo la kiungo.
Yes, nimevutiwa sana. Ilipaswa muda mrefu sana Simba kuweza kuiangalia kwa jicho la tatu, lakini kwa muda huu nao pia ni muda sahihi ambao umeweza kufaulu.
Golini katika lango la Simba, Ayubu Lakred kaongezwa mkataba wa mwaka mmoja. Aishi Salum Manula bado haieleweki historia yake iko vipi, na pia mpaka sasa hivi timu ipo Misri, yeye yupo Tanzania, haijulikani. Ayubu kuongezwa mkataba, Manula haieleweki iko vipi. Unadhani ni jambo sahihi pia hili? Manula endapo ataachwa, ni wakati sahihi wa kuachwa?
Manula haitaki Simba na Simba inaonekana pia haitaki Manula.
Umerahisisha.
Yani iko hivi. Kwa sababu gani? Ukizungumza Manula ni kama vile anaona heshima yake imepotezwa ndani ya Simba kutokana na heshima kubwa ambayo yeye ameitengeneza akiwa na Simba. Kwenye mafanikio ya Simba hauwezi kumwacha Manula, lakini kwa vitu vichache ambavyo tunaamini siku zote binadamu hawezi kukamilika kwa 100%. Sasa Manula anaona kama Simba wamempotezea ile heshima yake. Sasa naye anajaribu kuangalia namna gani anaweza akatafuta sehemu nyingine ili mradi aondoke kwa heshima kubwa, anayeondoka kama wachezaji wengine ambao unaona wamekuwa wakiondokwa, wanaondoka ndani ya timu, yani ile heshima yao kwa muda mrefu waliotengeneza inapotea moja kwa moja.
Wakiondoka, yeah.
Moja.
Tumalizie hili la Simba, sajili walizozifanya msimu ujao wa ligi baada ya misimu takriban mitatu kufanya hawafanyi vizuri.
Yes.
Unaona akienda kugombania ubingwa au unaona akiendelea kugombania nafasi ya pili na tatu?
Kwa usajili waliofanya kwenye ligi ya ndani naona wako kwenye process, kwa sababu unapotaja Simba, Yanga, Azam, kwanza hiyo jua kabisa unataja timu ambazo ziko kwenye mbio za ubingwa.
Kwa hiyo Simba wanampa nafasi ya ngapi kwa haraka haraka nikupe wewe tufunge mjadala wa Simba.
Kumpa nafasi ya ngapi? Kuna gumu, lakini obvious kwa sajili ambazo wamefanya na sajili ambayo nimeona ya Azam naweka tu kwenye mbio za ubingwa, lakini sijui watamaliza kwenye nafasi ya ngapi, ila kwenye mbio za ubingwa
Unawaweka Simba.
yes, ndio.
Walizingatia kitu gani kusajili wachezaji wenye rasta tupu? Au ni mbinu za kocha?
Wao hawajasajili kwa kuangalia sijui kichwani sijui, wao wamesajili kutokana na uwezo.
Asilimia kubwa wachezaji wamesajiliwa na Simba na rasta.
Sawa, kwa sababu hata The Blues walisajili pia wachezaji wengi wenye rasta.
Kwa hiyo wameiga kwa Chelsea.
Hiyo unasema wewe.
Hili kwa upande wa Simba ambapo nao tumeangalia Marastaman FC. Tunaweza kaita hivyo?
Hiyo unasema wewe msema.
Yes, hili kwa upande wa Simba ambapo tumeangalia nao sajili zao walizozifanya zitakwenda kuwalipa kwa namna gani na watafaidika vipi na sajili moja moja aliyofanya. Na Arnold Mathias yeye kasema usajili wa Yusuf Kagoma kama ulichelewa sana, lakini ndio usajili ambao ameuelewa. Yes, mtazamaji wa TZW, kufikia hapa tunakuwa tumetamatisha mjadala wetu ambao tulikuwa tunaangalia klabu za Simba, Yanga pamoja na Azam, sajili walizozifanya, wapi wamefaulu au usajili huu utawasaidia vipi. Na nilikuwa na Arnold Mathias ambaye yeye amechambua vizuri klabu moja moja, tumeigusia gusia kutoka pia na muda, tunasema tunapita juu juu kugundua klabu hii imefanya kitu gani, hapa imefaulu, hapa imefeli wapi. Lakini sajili zote all in all walizofanya timu kubwa wamefanya sajili nzuri. Kwa sababu gani tumeangalia timu hizi? Hawa ndio wakilishi pekee wa michuano mikubwa ya hapa Afrika wakiwakilisha Tanzania, bila kuwasahau Coastal Union wagosi wa kaya kutoka pale jiji la Tanga.
Hao pia ni wawakilishi wengine, lakini tumeangalia hawa wakubwa watatu, vipi watafaidika na sajili zao. Tumeona kila mmoja atakwenda kufaidika na namna yake. Simba kasajili vijana, Yanga kachukua wale ambao walionekana huku sio kitu, wamewachukua. Nikizungumzia Clatous Chota Chama pamoja na G Othos Baleke ambao wapo ndani ya Yanga. Pia Azam wamefanya sajili. Kwa hiyo matokeo mezani, Arnold kasema ligi ndio itaamua. Nilimpa challenge kidogo Areti au makocha, lakini kocha Fadlu Davids ikapewa 5 ya 10 kuwa kuna uwezekano 50-50 akafaulu au akafeli. Sisi kufikia hapa tunakuwa tumetamatisha kwa namna hiyo. Cha kukusini wewe kuendelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii katika YouTube, wewe nenda kule ka subscribe, ka like, ka comment, alafu chukua ile link share na wengine wapate kuona vitu vinaenda vipi, ambapo jina ni moja tu, hii inakuwa ni kama plate number vile, ikitoka A B, lakini plate number mpya ni E. Kwa hiyo jina ni moja tu, TZW. Kule utakuwa umetisha zaidi ukiingia katika YouTube ufanye kitu hicho, like, comment, share, utakuwa umefanya hivyo vizuri. Lakini katika Instagram, X au Twitter zamani ni TZW, huko ni fresh kabisa. Mimi naitwa Hussein Abdallah katika Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter, utanipata kama Senia_media TZ. Alikuwepo Arnold Matias. Kule tunakuhitaji.
Kwenye mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina la Instagram Arnold Mathias 255. Facebook pia napatikana kwa jina hilo hilo la Arnold Mathias. Twitter sasa pale unaweza kunipata kwa andika Arnold Mathias 1.
Nilidhani katika Twitter ukijiita labda Arnold Mathias alafu unaweka underscore Magoma. Yes, till next time. Bye bye.